Suala ya michango ya wanasiasa makanisani inapoonekana kuwa nguzo nchini. Naibu Gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amepinga michango na matoleo yanayofanywa na Rais William Ruto pamoja na wandani wake makanisani kila siku ya Jumapili, akisema pesa hizo haziambatani na mishahara yao na kwamba kuna tashwishi kuhusu vyanzo vya fedha hizo.
I'm not in agreement with the kind of contribution that the president of Kenya today is doing. Huwezi enda mahali milioni 100, mahali ingine milioni 20, and at the same time umerelease watu wako wako katika pembe ya taifa ya Kenya wakipeana fedha mamilioni. Where are you getting this money from? What kind of business are you doing that you cannot tell us? We do. Also we can donate. Ama Mungu anabariki tu mtu mmoja.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Kivi eneo bunge la Kangundo kaunti ya Machakos, Mwangangi amepuuzilia mbali nia ya serikali ya kitaifa kupunguza mgao wa kaunti, akisema viongozi walio katika serikali kuu wamepora pesa hadi taifa likafilisika.
Christians, najua mnajua haya nasema. Yeah? Inawezekanaje? Inawezekanaje after you are giving all this kind of millions and at the same time unasema hapana, counties ni mingi, inatumia fedha mingi, let's tusipunguze. Why? Because ile pesa inaenda kwa counties tumekula yote. We are unable to sustain devolution in Kenya.
Mwangangi amewakashifu viongozi wanaoendeleza siasa za kudunisha serikali ya kaunti ya Machakos, akizitaja kama kelele za chura ambazo hazitawazuia kutekeleza jukumu la kuwatumikia wananchi waliowachagua.
Because mimi nataka kiti ya ugavana 2027. I think I can mobilize people with all my resources zile niko nazo just to demonstrate against one Wavinya Ndeti simply because nataka kiti. Uongozi unapeanwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa watu wake, si mambo kama haya. Hiyo maneno tunajua na tunaionea kwa mbali na tunawaambia endeleeni. Hata wachani kufanya wiki moja, fanyeni every day if you have that kind of money to bring people, some from Kiambu, some from Micheleni, ati wakuje kudemonstrate mahali pale, they think we hatuoni. Waendelee, we wish them well. But ikiwa ni kazi ya wananchi, hiyo tutaendelea kufanya kukiwa na maandamano kama iko ama hakuna, kwa sababu hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu yetu kufanya. Acha.
Isaac Musyoka, Undugu TV.